Ya kifahari ya Davido na Chioma jijini Marekani imeacha historia baada ya terminal ya ndege binafsi kushuhudia msongamano wa ndege 23 zilizobeba wageni waalikwa. Yaani ile harusi jamani, kama ukisema ni kufuru basi ile ni kufuru. Yaani harusi imefana, imeweza na imeweza tena. Davido umeweza. Ukikaa ukitafakari ndoa ya Davido na Chioma alafu ukaja kwenye uhalisia wa ndoa zetu sisi wa Afrika, unaweza ukasema jamani, mimi sijaolewa. Yaani mimi nimechukuliwa tu chwa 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 twende kwenye ndoa, ila huyu kaolewa. Yaani hii ni harusi ambayo imevunja rekodi, yaani harusi ambayo imeweza, imeweza na imeweza tena. Hivi harusi ya Davido na Chioma unaipa asilimia ngapi? Hebu niambie hapo kwenye sehemu ya comment hapo, unaipa asilimia ngapi wewe uliyebahatika kuiona hiyo harusi? Rafiki wa karibu wa Davido huyu ni bilionea anayefahamika kwa jina la Libani Soleimani. Huyu ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, amesema kuwa alipofika wafanyakazi wa ndege walizani kuna mkutano wa viongozi wa Afrika kutokana na idadi kubwa ya ndege hizo. Na ameongeza kuwa amesema alieleza kuwa ndege zote zilizokuwepo kwa ajili ya harusi ya Davido peke yake, jambo ambalo limeibua jambo lililodhihirisha hadhi ya wageni waliokuwa sehemu ya tukio hilo la kifa. Ndege baba, watu wamekodiwa waende kwenye shughuli, ndege 23 mpaka watu wanashtuka. Jamani, kuna mkutano hapa wa viongozi wa Kiafrika. Mtu anambia tulia, hii ni harusi ya Davido pamoja na Chioma, ndege. Hebu niambie kwenye sehemu ya comment, wewe harusi yako ilikuwepo na ndege? Niambie hapo. Na unaipa asilimia ngapi harusi ya Davido na Chioma? Niambie hapo kwenye sehemu ya comment. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye Dodoma TV. Jina langu ni